Za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo katika shamba letu, shamba namba 4, ambapo shamba hili ni shamba la wazi, open field, na tupo katika shamba hili kwa ajili ya maandalizi. Tuna lengo ya kupanda zao aina ya matikiti maji. Mbegu tutakayopanda hapa inaitwa Sugar Queen, na kama unavyojionea tupo katika hatua ya awali kabisa ya kuandaa matuta, na kiutaratibu ambapo sisi tumepanga kwenye upandaji wetu wa tikiti zetu, tunapiga matuta mawili yanayofuatana, alafu sehemu ya tatu unaiacha wazi. Sehemu hii ambayo tumeiacha wazi ni kwa ajili ya miche. Itakuwa inalala huko baada ya kuanza kutambaa. Kwenye matuta miche itakuwa umepanda na umeweka drip zako vizuri. Inapoanza kutambaa unaielekeza upande mmoja, na nitawaonyesheni picha kwa ukaribu kabisa ili upande upi ambao unaelekeza miche itakapolala. Kama unavyojionea, hili ni tuta namba 1, lakini huku kuna tuta namba 2. Mimea ambayo utaipanda hapa, mimea utakaopanda kwenye tuta hili, basi itakapoanza kutambaa utakuja utailaza hapa katikati, na mimea utakaopanda tena kwenye tuta hili utakuja nayo utailaza hapa katikati. Kwa kipindi hiki ambacho mimea bado haijawa mikubwa, itakuwa inakaa kwenye matuta, na mimi nitakuwa napita humu kwa ajili ya kuendelea kuihudumia, lakini itakapokuwa mikubwa tutailaza hapa katikati. Kwa hiyo eneo hili ndio eneo ambalo mimea yetu na matunda yatakuwa yamelala hapa. Unapokuja kwenye tuta hili pia, eneo hili ndio litakuwa eneo la kupita baadaye, baada ya matunda kuwa makubwa, ili kuweza kupiga dawa. Nitakuwa napita humu. Eneo tuta hili na tuta lile pale, nalo matunda yake yatakuja kulala hapa. Tuta hili unavyoliona la katikati hili lote hili tunalifumua, udongo wake tunaujaza huku na tunaujaza huku kwa lengo la kupata tuta lililokuwa kubwa, lakini pia kupata nafasi ambapo miche yetu italala hapa. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, endelea kujifunza kilimo kwa kupitia mitandao yetu ya YouTube pamoja na Instagram. Tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu tulioonyesheni hatua ya awali kabisa ambapo tulikuwa tukiandaa shamba letu, na leo nimewaleta hapa katika kitalu. Wakati tunaandaa shamba tulikuwa tayari tumeshaotesha miche yetu. Kama unavyojionea miche sasa hivi ina siku 13. Ina siku 13 na inasubiri siku moja tu, kwa maana ya siku ya 14 ili ihamishiwe shambani. Na kwa hatua hii miche yetu tumeipa utaratibu wa kuimwagilia mara moja kwa siku ili kuweza kuzoea mazingira magumu ya shambani, kwa sababu ukiwa unaimwagilia mara kwa mara, hata wakati wa kuitoa kwenye tray na kuingiza shambani, udongo mwingi utabakia katika tray kwa sababu itakuwa haijashikana na mizizi, kwa sababu muda wote itakuwa ina maji. Tumeipa hardening off kwa ajili ya kufanya mzizi ushikilie vizuri udongo, lakini pia kuipa mazingira mazuri ya kuzoea hali ngumu hii miche yetu, ili tunapoingiza shambani iweze kufanya vizuri zaidi. Kama unavyojionea miche sasa hivi iko tayari kabisa kwa ajili ya kuingizwa shambani, na muda wowote kutokea sasa, ya maana leo unaweza kuingiza shambani au hata kesho unaweza kuingiza shambani. Tayari miche imeshakuwa vizuri kabisa na ina afya, na inatakiwa uiwahi kabla hii mizizi haijafika huku, kwa sababu kuna njia za kupitisha maji, hivyo mizizi inafika huku. Ukichelewa sana wakati wa kuhamisha, mzizi huu unaweza kuukata. Utakapokata tayari utakuwa umeupa jeraha huu mche, utaupa kidonda. Kwa hiyo ili mpaka uweze kufanya vizuri pale shambani, lazima uanze kurecover hii hali ya kuulea tena, kutoa huu mzizi mkuu tena upone kidonda kile, ndio uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kitaalamu inatakiwa kabla mizizi hii haijachanganya sana kutoka huku chini, wewe uwe umeshahamisha miche yako. Na hapa tunaona kabisa miche tayari ina jani ile la kwanza. Tukiachana na haya majani ambayo yanatoka wakati wa kuota, lakini tuna jani la kwanza na jani la pili linajiandaa kutoka. Sasa hili jani la pili kabla halijafika ukubwa huu, inatakiwa mche huu uwe umeshaingia shambani. Na hatua ya awali kabisa tuliwaonyesheni wakati tunaotesha miche, na tumeshaotesha miche, tumeitoa kitaluni sasa, na sasa tupo katika hatua ya upandaji. Na kama mnavyojionea shamba letu tumepiga matuta na matuta yetu yamenyoka vizuri. Ili uweze kupanda unatakiwa uhakikishe mipira imenyoka vizuri, na unapanda kwa mfumo wa zigzag. Unaacha tu shimo moja, unafuata shimo lingine, lakini wakati wa kufuata hilo shimo unaofuata Unabadilisha upande, na kama unavyojionea tunamwagia maji kwenye mashimo. Maji haya yana mbolea ambayo ni mbolea ya otesha. Tunaweka mbolea ya otesha ili miche hii ni michanga. Ni sawasawa na mtoto tu anapozaliwa anatakiwa apate maziwa. Ni haya ni kama maziwa kwa miche hii. Kila shimo kabla hatujaweka mche tunamwaga maji haya ambayo yana mbolea ya otesha. Baada ya hapo ndipo tunaweka mche na tunaufukia kulingana na utaratibu na utaalamu wa kuweza kuhudumia shamba letu. Kama mnavyojionea, huu ndio mche wetu wa tikiti maji, na kwa kawaida unavyopanda unatakiwa ushike namna hii mche wetu. Unapoushika namna hii unauingiza kwenye shimo na unatakiwa usiufukie ukaziba eneo lile la juu kabisa ambalo liliishia mche wako, yani mche ulipotokea tu pale. Ukifukia mpaka juu ya mche sana, unaweza ukasababisha magonjwa na hasa ugonjwa wa fungus ambayo inaitwa katakiuno. Na huu ni upandaji wa kisasa. Watu wengi wamezoea kupanda mbegu moja kwa moja, lakini sisi tumeona tuwaelekeze watu kwa njia hii ya kitaalam. Tumeotesha miche kwenye kitalu. Baada ya kuotesha miche kwenye kitalu, leo tunakuja kuiingiza kwenye mashamba yetu na ikiwa ina siku 14, yani wiki 2. Oh, habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo na mwendelezo wa kuhudumia shamba. Kwa hiyo tunakusihi uendelee kusubscribe katika YouTube channel yetu ili mambo yawe mazuri kabisa. Asante.